Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Leo tunayo semina maalum nzuri kabisa iliyoandaliwa na mama wa neema Dr. Elizabeth Kilili. Lakini pia tupo na mama yetu kipenzi ambaye anatupenda sana, anapenda sana vijana, wanandoa ambao pia walitoka kwenye ndoa, najua wako hapa, wenye ndoa zao kabisa wako hapa. Lakini pia tunaona wale pia ambao nao wanatamani kuingia kwenye chama hiki, si ndio eh? Si ndio eh? Natamani kuona changamko la moyo. Sasa ukiwa umeinama hivi, na maana ndoa yako imeinama na unahisi kwamba hauko mahali sahihi. Hapana, uko mahali sahihi kabisa. Unapaswa kushangilia na kufurahia ukiwa ndani ya ndoa. Hata wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine mazingira yalipelekea ukasema hebu nikae pembeni kidogo, nayo ni ruksa, unajua eh? Kuna wakati mwingine tunapeana nafasi kidogo ili tutafakari zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine ukiwa ndani unashindwa kutafakari vizuri zaidi, lakini unapokuwa nje unaweza ukatafakari zaidi na ukagundua kwamba maamuzi wakati mwingine uliyoyachukua hayakuwa sahihi. Halo? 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 Ya, binafsi nawapenda sana. Lakini nianze tu kwa kusema kwamba ndoa sio utumwa. Ndoa sio utumwa hata kidogo. Ndoa ni furaha na amani tele. Lakini pia hivyo hapo hapo, ndoa sio hii pete unayoiona hapa nimevaa. Lakini pia ndoa sio yale makaratasi ambayo tuliandikishana kule kanisani. Watu wengine wanafikiri hiyo ndio ndoa. Hapana. Bali ndoa ni upendo na kuheshimiana. Halo? Halo? Ndoa ni upendo na kuheshimiana. Lakini leo kumekuwa na ndoa nyingi hazieleweki eleweki. Kuna kuwa na vurugu humo ndani, lakini nataka leo nimzungumzie mwanamke. Alafu nikimaliza mwanamke nakuja kwako wewe mwanaume. Wanaume walishafurahi kwamba tumepona. Sawa ndugu zangu. Tatizo kubwa ambalo liko kwa mwanamke, wanawake wengi wana visilani ambavyo visilani hivyo vinapelekea wanaume wengi kukuonyesha tu kwamba yuko ndani na wewe anakupenda sana, kwamba wewe ni mke wake kabisa kabisa, lakini akitoka ndani akaenda nje, kuna wako saba nao kule. Halo? Halo? Sio kweli kwamba wanaume wanapenda kutafuta michepuko nje. Sio kweli. Wanaume ni halali kabisa na ni sahihi kabisa. Na ndio maana walitutoa kwetu wakatuleta kwenye maisha yao. Si kila mtu hapa aliyeolewa aliyemwacha babake na mamake akafuatana na mume wake, hawakuwa tena wawili, wakawa mwili mmoja. Sasa kwa nini ufike kule kwenye ndoa uone tena ndoa ni chungu? Vinatuponza wanawake wengi visilani. Hakuna kitu kichungu na kibaya kinachovunja ndoa kama kisilani. Kisilani na pelembe nyingi.
Tunapelemba utafikiri. Na wanaume wengi huwa hawapendi kelele. Nikwambie ukweli. Lakini kuna wanaume wengine wanapenda makelele. Yaani mama anaongea, mke anaongea na yeye anaongea, mke anaongea na yeye anaongea. Humo ndani moto wake ni lazima uwake, lazima. Na ndio maana wanaume wameambiwa kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sawa. Na tatizo kubwa pia la wanawake, tunapokuwa pia na kanafasi kadogo, inakuwa nayo pia ni shida kwenye ndoa. Hiyo pia haiko sawa. Narudia tena, haiko sawa. Una digrii yako, una mahela yako, yaishie pale mlangoni. Yaani ukiingia ndani wewe ingia kama mke, mke kabisa. Na sifa za mwanamke kila mtu hapa anazifahamu. Tunafanyiwaga kitchen party. Hata wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, tutakufanyia tu kitchen party siku unaingia. Tutakufundisha. Lakini tunataka leo tukuandae mapema ili utakapoingia kwenye ndoa usijute. Kuna usemi unasemaga maji ukiyavulia nguo huna budi kufanya nini? Huna budi kuyaoga. Wanawake wengi wamekuwa wanainuka viburi anapokuwa amemzidi mume wake ka uwezo hata kale kadogo tu. Yaani mwanamke humo ndani utamjua. Anakosa kiasi, anakosa heshima, anakosa utulivu wa mwanamke, anakosa kuwa wife material, yaani anakosa kila kitu. Na mwanamke ni lazima uwe na dalili ya kutawaliwa na mwanaume. Ni lazima na sio ombi. Lazima. Kwa sababu usikokubali mwanaume akutawale, ni kwamba unataka wewe umtawale mwanaume, na maana wanaume hapo unakuwa haupo. Ndio ile tunakujaga na kashfa, mwanaume gani? Mwanaume suruali. Hakuna neno gumu au kashfa ngumu kwa mwanaume kama kumuita mwanaume suruali au kumuita mwanaume wewe ni sawasawa na Mario. Hakuna kitu kigumu kwenye ndoa kama hicho. Ndoa ni lazima mwanamke uiheshimu. Na ndoa ili iwepo ni lazima mwanamke uwe umesimama vizuri kwenye nafasi yako. Kwa sababu mwanamke kwenye nyumba ni mtawala. Mwanamke ndio anajua kila kitu kinapokaa ndani ya nyumba na sio mwanaume. Na ukweli uko hivyo na utabaki kuwa hivyo. Kama kweli mama uko hapa, unaipenda nyumba yako, unaipenda ndoa yako, na unatamani kije kiwatenganishe kifo, kuwa tu mtii na mnyenyekevu kwenye ndoa yako. Halo? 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 Tunakosa utii na unyenyekevu kwenye ndoa. Tunapenda kuinua viburi kwenye ndoa. Hapana. Hapana. Na kuna wanawake wengine ambao wanakwenda kuolewa kwenye ndoa, anataka kuhama na matatizo aliyotoka nayo nyumbani kwao, aliyekuwa akiyaona baba yake na mama yake wakafanyiana, na yeye anataka aende akaishi vile vile kama alivyokuwa anaona mama yake anafanya kwenye ndoa. Usije ukaama na tabia za mama yako kutoka nyumbani kwenu ukaenda nazo kwenye ndoa yako. Kuna cha kujifunza hapo. Chukua mazuri, achana na mabaya. Kwa sababu kumbuka, unapokwenda kwenye ndoa unakwenda kutengeneza ndoa ya kwako wewe, sio ambayo umetoka nayo kwa baba yako na mama yako. Hapana.
Tujifunze mazuri, tuachane na mabaya. Kwa sababu kumbuka, na wewe umekwenda kuanzisha familia yako. Katika ile familia yako ambayo umeianzisha, utakuwa na wewe umeleta vizazi vyako, inawezekana vya kike au vya kiume au mchanganyiko. Sasa utajikuta na wewe unaambukiza vile vizazi vyako, na vyenyewe vitakapokwenda kwenye maisha yao, naye atakwenda vile vile kama alivyoyaacha nyumbani. Sasa ndio maana mara nyingi napenda kusema kwamba usiondoke na tabia za baba yako wala za mama yako ukazipeleka kwenye ndoa yako, itakula kwako. Halo? Na ndiyo ndoa nyingi tunaziona zinateseka sasa hivi. Kabisa mwanamke yuko ndani kwenye ndoa anainuka kiburi, anasema mimi mama yangu ndivyo alivyo. Unajua sisi kwetu tulishashindikana. Yaani sisi ndivyo tulivyo. Nakwambia hivi, mtoto wa kike utabaki na ndivyo mlivyo. Unaachwa asubuhi. Alafu sasa unajikuta sasa wewe ndo una tabia ya kuleta leta marafiki nyumbani kwa mume wako. Analamba wale wale. Unajua mwanaume haendi mbali eh? Kwanza anatafuta kukuumiza zaidi. Yule yule. Si ndivyo mlivyo? Nyinyi kwenu mlishashindikana, muwezekaniki. Nyinyi kwenu ni watawala, mmezoea kutawala wanaume. Mwanaume huwa haambiwi hivyo. Alafu usimwamini mwanaume. Halo? Halo? Kwenye eneo lipi? Usifunue siri zako kwa mwanaume ukajianika. Kwetu kuko hivi, mama yangu yuko hivi, baba yangu yuko hivi, ndugu zangu wako hivi, yani sisi tuko hivi. Unajua kwenye ndoa siku zote nasemaga kuna tamu, chachu na chungu eh? Usifikirie yale mapenzi ya uchumba, ya kuchumbiana, yale mapenzi ya ugirlfriend na uboyfriend ndio utakwenda kuishi nayo kwenye ndoa. Sio kweli. Uwaga vina expire pole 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 pole, kwa sababu mnafika mahali mnazoeana, na inafika mahali mnaonana kama kaka na dada. Sasa wewe tayari hapo mwanzo kwenye yale mapenzi kunoga, ulishajifunua ukajianika kila kitu, alafu usiku ukaanza kutoa yale makucha. Yani pale ndo mwanaume anapokutandikia. Halo? Mnanielewa kina mama hapa, kina dada? Mnanielewa? Na kufundisha mbinu. Usijifunue madhaifu ya nyumbani kwenu kwa mwanaume. Alafu mwisho wa siku unapokuwa unalia na yeye kimepanda kimeshuka, alafu unamwambia kwamba leo umemwambia baba yangu anakuita au mama yangu, akia Mungu wa mwanaume aendi. Amini amini nakuambia. Aendi. Si wewe ulishamwambia mama yangu yuko hivi? Sisi kwetu tulishindikanika. Sisi kwetu hatuwezekaniki. Baba yangu na mama yangu wako hivyo, walikuwa wanapiga na hivyo, wanafanyana hivyo, wanafanyana. Sasa umeshamfunua mama yako yuko A B C D. Sasa naye anajua sasa mama yako mimi anaweza akazungumza na mimi nini? Baba yako mimi wewe anaweza akaniambia nini? Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa watoto wa kike? Muwe na kiasi. Usiwafunue wazazi wako au walezi wako kwa mwanaume ambaye wewe siku zote msifie baba yako, msifie mama yako, sifia familia yako. Yaani nakwambia huyo mwanaume utampenda milele na milele, amina. Na yeye atakupenda milele na milele, amina. Hata siku akisikia anaitwa na Dr. Elizabeth, kwanza huku lazima anajialishia kabla hajafika kwangu, kwa sababu anajua wewe ni binti ambaye umeleleka katika familia ya wazazi wako. Sasa wewe umefika, umeshajifunua, umeshajiacha kila kitu, anakudharau. Alafu atatembelea humo katika hayo madhaifu hata kama hujafanya kitu kibaya kwake. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Kina mama tupo hapa? Tupo hapa? Tupo. Tuwe na kiasi. Lakini pia natamani sana, kwa sababu mimi ni mama mjasiriamali, ni mama wa familia, mama mtumishi, yani nina vyeo kama vyote. Na enjoy sana ndoa yangu. Hata kama ina mapito gani, hata kama ina magumu gani, lakini nataka nikwambie hivi, na enjoy hivyo hivyo ilivyo. Niliwahi kuongea siku moja hapa nikasema huwaga wakati mwingine nikiona vichomi ya viji naanza tu. Yaani naanza tu. Tugombane afu aanze kuniambia I love you my baby, unajua baby I'm sorry for what I did. Na basi nabembelezwa na furahi na enjoy. Maana unakuta wakati mwingine mmeshakaa hata kifuani hapa hakuweki. Sasa unatafuta kuwekwa kifuani. Unalianzisha tu. Hello. Debora ananielewa? Yaani unalianzisha afu linakuwa sio la kitoto. Sasa ukianza, kwa sababu sijabembelezwa muda mrefu, natamani na mimi kuitwa baby. Siitwi bibi, baby. Naitwa tu alo. Wewe vipi? Wewe mwanamke. Unajua sipendi mimi tabia yako. Hivi siku hizi ukoje? Yaani umenihapa. Nimekuhapaje tena? Ngoja nikuchokonoe basi kidogo afu nione kama kweli nimekuhapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Tunaongelea habari ya ndoa. Wale wanaotaka kuingia pia na wale ambao walishindwa, mimi sijui walishindwa nini. Sijajua. Wewe mwanaume wako anakushindaje? Unajifunika naye shuka moja. Kivipi yani? Na anakupigaje kwanza? Kivipi yani? Hata mimi nishapigwa. Sio kwamba sijavia, nimepigwa. Kwa sababu ya mdomo, lakini sio kwa sababu ya kitu kingine. Unajua mwanaume akupigi hivi hivi eh? Yaani ipo sababu. Ipo. Na nilipoijua niliacha, lakini sijawahi kupigwa tena mpaka leo. Ila kugombana tunagombana sana tu, afu na enjoy wakati mwingine sana, yani sio kwamba si enjoy, na enjoy. Kwa hiyo hata nawe wakati mwingine kugombana na mume wako, enjoy tu. Alafu uone unavyobembelezwa. Lakini nachukia kuachana. Na kuachwa kwa mwanamke ambaye unafanya biashara, ujasiriamali, ni ngumu sana. Pesa pekee ya mwanaume kuendesha maisha na kukuendesha wewe haitoshi na haitakaitoshi. Na mwanaume huwa anaamini kwenye 100,000 unaweza ukaiendesha kwa mwezi mzima. Sio kweli. Narudia tena, sio kweli. Kwa sababu mwanaume anatamani akifika nyumbani hapendi kukuta kila siku umepika chakula kile kile. Anatamani leo umebadilisha mboga hii, umepika chakula hiki, umefanya vile, manjumati fulani. Kwa hiyo hiyo 100,000. Na anaona nyingi kabisa, na ukimwambia imeisha, anaanzisha tena ugomvi. Wewe mwanamke vipi? Nakupa 100,000, kuna wanawake wanapewa shilingi 1000. Anaweza kupika mlo asubuhi, mchana na jioni, utafikia anakaaga jikoni. Halo? Halo? Lakini ni aje wewe ukiwa mfanya biashara? Na hiyo hiyo 100,000 yake anayoitoa, lakini anakula vizuri, kunakuwa na pilau mo, kunakuwa na masoseji, anapata na mashati, anapata na nini. Yaani yeye kila akija yeye furaha tu, furaha tu, furaha. Anaachwa saa ngapi? Kwa sababu ya ujasiriamali. Anakugombana na wewe saa ngapi? Lakini kwenye 100,000 na una mbele wala nyuma, kwa kweli mtagombana usiku na mchana. Na ndoa kuwa chungu inakuhusu. Na muandaa mwanandoa aliyoko kwenye ndoa, na muandaa aliyeondoka kwenye ndoa, lakini pia na muandaa na yule anayetaka kuingia kwenye ndoa. Unajua ndoa tunaendelea kufundishana kila siku. Elimu ya ndoa haina mwisho na haitakaa kuwa na mwisho. Halo? Tupo. Tupo. Sitamani kuona unatoka kwenye ndoa yako.
Ukiona ndoa yako wakati mwingine kuna mambo yamekuwa magumu sana, nikuombe kabisa mtoto wangu wa kike au mtoto wangu wa kiume, usiugulie ndani. Watafute watu ambao wana uzoefu kwenye ndoa miaka mingi ili waweze kuisaidia ndoa yako. Kuondoka kwenye ndoa sio, sijasikia. Kuondoka kwenye ndoa sio suluhisho. Utaacha afadhali, utaenda kuchukua potelea mbali. Wanaume baba yao huyu, mama yao huyu, na mwanaume huyo unamtengeneza wewe, na mwanamke huyo unamtengeneza wewe. Kwa sababu kumbuka, mnapokutana wawili, kila mtu anakuja na tabia zake. Sasa ni lazima mimi nikutengeneze wewe uwe kama mimi ninavyotaka, na wewe pia usiache kunitengeneza niwe vile wewe unataka. Mimi wakati mwingine naweza kujiona niko sawa, lakini kumbe kwako siko sawa. Nahitaji msaada kutoka kwako unibadilishe. Na unanibadilishaje? Kwa hekima na upole, sio kwa makelele, sio kwa magomvi. Utamfukuza mwanaume ndani. Halo? Halo? Huyo mwanaume wako hata awe mgumu vipi, bado unayo nafasi ya kusema naye na kuzungumza naye. Usimuogope. Mbona mnalala kitanda kimoja na mnafanya yale mambo usiku? Sasa iweje kumwambia mpenzi unaniumiza, hiki na hiki unachonifanyia hakiko sawa, unaniumiza, unanijeruhi mwenzio? Hapana. Lakini sio kukimbia kwenye ndoa. Unakimbia alafu unaenda wapi? Kwenu? Eh? Au unaenda kwa mwanaume mwingine? Ndoa huwa iko ile ile ya kwanza. Ile ndio ndoa OG. Huko kwingine ukienda yule naye atakunyanyapaa. Ndio maana ulishindwa kukaa na yule mwanaume, au ndio maana ulishindwa kukaa na yule mwanamke. Kumbe ndivyo ulivyo. Narudia tena, ndoa ni upendo, amani na uvumilivu. Tuvumiliane tu, ila sio kwa kupigana. Kwenye kupiga mimi utanisamehe. Ndiyo maana nimesema kwamba unapoona kwamba ndoa wakati mwingine imefika pabaya, sio mbaya ukatoka ukaenda ukakaa pembeni kidogo, lakini sio ukafanya mambo ya ajabu, ukatafuta ushauri kwa wenye uzoefu wa ndoa, mkasaidiwa, ndoa ikarudi ikakaa vizuri, maisha mengine akaendelea, lakini sio kuachana. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana. Tunaona mambo mengi sasa hivi, tunaona mauaji ya ajabu, yani mpaka inatia huruma. Juzi kuna mwanangu mmoja yupo huko mkoani, akaniambia, mama, nampenda sana mke wangu, nampenda sana sana, lakini yeye anachoniambia, sisi kwetu hatukaagi kwenye ndoa. Katika mama yangu alivyoolewa, ni yeye peke yake katika watoto kadhaa alionitajia walioolewa. Kwa hiyo hata na mimi akaniambia, hata na mimi mke wangu anasema kwamba kwao hawakaagi kwenye ndoa. Na ile hali ya kuwa kwamba eti yani kuwa chini ya mwanaume kwake yeye haipo. Kwa hiyo mimi nimemwambia naomba urudi kwenu, ukakae kwanza, ukajitafakari, ukiona nastahili kuwa mume basi utarudi kuwa mke wangu.
Akamtoa na eneo la kazi walikuwa wanafanya kazi wote, akamfungia kila kitu chake hapo, yeye akaenda kazini. Akamwambia na kazini kwangu nisikuone. Lakini namshukuru Mungu, yule binti alinipigia simu akaniambia, mama, nimefika mahali narudi nyumba. Unajua tatizo la watoto wetu wa kike sasa, anapokuja kushtaki kwa habari ya mume wake, haongei yeye amefanya nini, atamtuhumu mwanaume, yeye ndio ana makosa. Na kama wewe unayekuja kushtakiwa hapa hapako vizuri, ile ndoa unaiua. Alo? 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 Nikamwambia nimekusikia, lakini ni lazima niongee na mwenzio. Mimi niko hivyo. Ukija kwangu usitegemee nitakusapoti wewe tu, lazima nitamtafuta na mwenzio. Na nikishamaliza nikitaka kuwasuluhisha, mara nyingi huwa sifanyi kesi. Ukianza ehe, wewe ilikuwaje na wewe ilikuwaje, hapo hamna maelewano. Nikazungumza na kijana, kijana akanipa mlolongo yale niliyowaambia hapa kwetu kuko hivi, kuko kimepanda kimeshuka. Nikamwambia hakuna shida, ila natamani niwaone, lakini katika kuwaona nataka na wewe ukafanye hili zoezi, kwa sababu nilimwambia yule binti hakuna kuondoka humo ndani. Mwambie hivi, yeye aende kwao, aanze yeye kwenda kwao, na wewe utaenda kwenu, alafu hapo kwa watoto yeye anabaki hapo kama nani? Hapo ni kwa watoto. Namshukuru Mungu, binti alinielewa, hakwenda. Nikamkanyaga vizuri na yule kijana, nikamwambia sasa sikiliza, ukirudi nyumbani kajifanye wewe kabisa, afu jione ni mpumbavu kuliko wapumbavu, kwamba ulikosea kumwambia mke wako aende kwao. Zungumza naye A B C D. Namshukuru Mungu akafanya hivyo. Nikwambie leo kilichotokea leo asubuhi, wakanipigia simu, wakajiweka kwenye naita nini? Video call. Wako wawili pale wanacheka. Nikwambie mimi nilishindwa kucheka, nijikuta nalia. Wakaniuliza, mama, kwa nini unalia? Nikamwambia haya sio machozi ya huzuni, bali ni machozi ya furaha. Wakaniambia, mama, tumeligundua tulikuwa wajinga sana. Hichi kitu hakipo na mambo yamekuwa mswano na tuko vizuri kwa sababu tuko kazini, tunafanya kazi pamoja na tuko na wafanyakazi, tutaongea na wewe usiku. Kwa hiyo leo usiku nataka kuongea na mimi. Hello? Na hayo ndio yanayotakiwa kupatanisha wanandoa. Sio mtoto kwa sababu ni wa kwako anakuja kwako basi unasimama upande wa mtoto wako, mtoto wa mwenzio unamuona sio, unavunja ndoa kwa mikono yako wewe mzazi kuhakikisha watoto wanatengana. Haitakiwi hivyo. Hello. Kwa hiyo kama kuna watu hapa wana shida ya ndoa zao, wewe njoo tu niambie. Nitakusaidia. Nipo kwa sababu yako, sipendi kuona mnaachana watoto wangu. Tunaelewana? Tunaelewana? Halo? Halo?
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.